Meneja wa benki ya I&M Kariakoo Sameer Khan ameunganishwa katika kesi ya utakatishaji fedha inayomkabili mfanyabiashara Mohammed Yusufali, ambapo mashtaka 506 ikiwemo kusababisha serikali hasara ya shilingi bilioni 24.30. Awali Yusufali aliyetajwa na Rais John Magufuli kuiba milioni 7 kwa dakika na mfanyakazi wake Arifali Paliwalla walikuwa wakikabiliwa na mashtaka 601 ikiwemo utakatishaji fedha shilingi bilioni 14. Meneja Khan ameunganishwa katika kesi hiyo mpya namba 8 ya mwaka 2019 mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Augustine Rwizile. Meneja Khan ameunganishwa katika kesi hiyo mpya namba 8 ya mwaka 2019 mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Augustine Rwizile. Kwa pamoja mashtaka hayo mapya yamesomwa na wakili watatu akiwemo mwandamizi wa serikali Patrick Mwita, Esther Martin na wa Takukuru Leornad Swai. Wakili Mwita alieleza kuwa washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka 506 ikiwemo utakatishaji fedha na kusababishia serikali hasara, kula njama, kutoa taarifa za uongo kwa mamlaka ya mapato Tanzania TRA na kugushi. Miongoni mwa mashtaka hayo la kusababishia serikali hasara linamkabili mshtakiwa Yusufali na Paliwalla, ambapo wanadaiwa kati ya Januari mwaka 2008 na 2016 wakiwa ndani ya jiji la Dar es Salaam kwa makusudi waliwasilisha nyaraka za uongo TRA, ambapo kitendo hicho kilisababisha serikali kupata hasara ya shilingi bilioni 24.30. Khan anakabiliwa na mashtaka ya kutakatisha fedha 12 ambapo anatuhumiwa kati ya Januari mwaka 2008 na Januari mwaka 2016 ambapo anadaiwa kufanya miamala ya kuhamisha fedha haramu kutoka katika akaunti ya Yusufali kiasi cha shilingi bilioni 24.30 huku akijua fedha hizo ni fedha haramu zinazotokana na makosa. Pia Yusufali anakabiliwa na kosa la kukwepa kodi katika TRA ya shilingi bilioni 24.30 kati ya 2008 na Januari mwaka 2016 kupitia kampuni zake. Mshtakiwa Yusufali na Paliwalla wanatuhumiwa kwa makosa 293 ya kugushi, kutoa taarifa za uongo 132, kutakatisha fedha 50. Baada ya kusoma mashtaka hayo, wakili Mwita alidai kuwa upelelezi umekamilika na wapo katika hatua za mwisho kuwasilisha taarifa Mahakama Kuu. Hakimu Rwizile ameahirisha kesi hiyo hadi Aprili 28 mwaka 2019 na washtakiwa wote wamerudishwa rumande kwa sababu shauri hilo halina dhamana. Ni habari kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Kaa karibu na sisi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo kwa habari zetu nyingine mbalimbali. Usisahau vile vile kutembelea website yetu ya millardayo.com na kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.